Katika nyanja za kimichezo ndani ya box, kubwa zaidi nikiwa ni klabu ya Young Africans ambapo kwa siku ya jana wameweza kuzindua jezi zao uzi mpya kabisa kwa siku ya jana, na wamezindua jezi ya kijani na wanasema huo ni mtoko, sio jezi tu bali ni mtoko.
Yeah. Unajua Young Africa wamerudi kwenye utaratibu wao. Nikisema hivyo natoka naeleweka.
Ndio.
Wamerudi kwenye utaratibu wao. Yaani ile asili ya rangi za Young Africa, ile njano, kijani na nyeusi kwa mbali.
Nyeusi.
Wameanza kurudi kwenye utaratibu wao. Wakati wanakuja kwenye ubunifu wa Sheria Ngowi ambaye kwa sasa amemaliza mkataba na Young Africa, ni kama unaona sasa kama Young Africa inatoka kwenye ule uhalisia wa kala zao. Sasa umeona msimu huu walau wamerudi kule ambako walipo wao. Yaani ukiona kijani ni kijani kweli.
Ndio.
Ukiona njano ni njano kweli. Ukiona ile black ni black kweli. Kuna kipindi Young Africa walitoa jezi black ambayo inaenda kwenye dark blue kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Kwa hiyo wamerudi kwenye uhalisia wao. Mimi binafsi nilichokipenda ni kuona Young Africa wamerejea kwenye kala zao za asili.
Kara zao za asili za ujangwani wenyewe.
Yes.
Sawa, wamezindua home kit, wamezindua away kit, lakini vile vile wamezindua third kit. Uzi unaotazamaje? Maana tayari umeanza kufananishwa na majoho fulani hivi kama unavyoona kwenye runinga yako hapo. Huo ni uzi wa kijani, home kit hiyo.
Unajua ya hiyo home kit. Na hii
Na hiyo njano ni away kit.
yes. Shida hapo unaona hapo. Basi bana.
Basi bwana, nini?
Lakini kwenye uhalisia mimi tangu jana napata maswali ya hizi jezi. Kila mmoja anatamani kusikia maoni. Maoni yangu, yani nimekuwa kidogo nakwepa sana kutoa maoni kwa sababu kitu kizuri kinajionyesha.
Maoni yako ni yapi?
Yaani ukiangalia hivi hutakiwi kuambiwa na mtu kwamba hichi kitu ni kizuri. Young Africa jezi yao imepoa sana, imetulia.
Imetulia, imekaa mkaa wenyewe.
Yes, imetulia. Yaani imerudi kwenye ile rangi yake ya asili ambayo imekuwa ikiwafanya Young Africa onekane ndio ile asili yao ya jezi. Kwa hiyo haikuonekana kwa muda mrefu sana hii jezi. Na hata jezi iliyopita msimu ule ambayo ilikuwa ni jezi ambayo walikuwa wanaifanisha na vitenge kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka, ndio.
Huku mabegani haikuwa na kala hii. Hii kijani hii haikuwa ni kijani hii. Ni kijani yale ilikuwa imekolea sana. Kwa hiyo Young Africa wamerejea kwenye ule uhalisia wao. Kwa hiyo ukiangalia jezi imetulia, lakini hapo kuna namna ambavyo unatakiwa kuwa. Hiyo jezi akivaa mtu, unajua kila jezi inapendeza, lakini sasa amevaa nani?
Ehe.
Ya, kwa hiyo kuna
Si kuna ukubwa wa jezi, kuna namba za jezi, kuna extra large, kuna XXL, kuna middle, kuna small, kwa kulingana na mtu ambaye mwili wake ulivyo. Jezi inakaa bwana Passion.
sasa kuna mtu mwingine ana kitambi kikubwa.
Si ndio maana kuna zile extra large.
Sasa unategemea utapendeza na mtu sawa alivyovaa Dickson Job, haiwezi kupendeza. Kwa hiyo unabidi utafute jezi yako ile ambayo upo. Ndio maana nakwambia jezi ili uone nzuri, nani kavaa? Yaani unaweza ukavaa nguo fulani, ukapendeza, ukaenda ukavaa wewe hautapendeza.
Ndiyo.
Kwa kuna muda mwingine unabidi muangalie aliyevaa ni nani. Alafu muangalie imemfit.
Nimemfit kwa kiwango gani?
Yes, kwa hiyo ya, sasa kuna jezi zingine, kwa mfano mimi Peter Pasha nikavaa jezi nyeusi tena. Hautegemei nitapendeza.
Kwa nini usipendeze?
Lakini hiyo jezi nyeusi, umeona jezi ni nzuri, lakini je, wewe jitafakari, unaweza kupendeza? Kwa hiyo lazima uangalie.
Unaweza ukapendeza kulingana na rangi yako ilivyo muda mwingine.
Hata rangi pia, muonekano pia inasaidia.
Sasa kwenye jezi za Yanga ni kama vile wamepiga dongo dongo la Yanga kwenye ile mechi ambayo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025, wameandika walisepa.
Yanga ningeshangaa sana. Unajua Yanga namtegemea Simba kwenye biashara zake na Simba namtegemea Yanga kwenye biashara zake.
Ndio.
Kwa hiyo ili jezi ipate thamani, kitu kama hiki lazima kitokee. Yaani lazima kitokee kwa sababu ingekuwa kitu kigumu sana Young Africa afanye kitu bila kumzodoa mpinzani wake. Na Young Africa hawezi kumzodoa Namungo. Hapana. Lazima mzodoe Simba Sports.
Ndio.
Ndio maana hapo wameona haiwezekani. Twende tu hivi hivi bila kachochote.
Bila kachochote.
Sababu hiyo hapo haina historia yoyote kwenye football. Lakini ina historia kwa sababu Young Africa atakuwa kucheza na mpinzani wake. Young Africa ingekuwa imecheza na Namungo au Njombe Mji au Mashujaa, wasingeandika hiki kitu, lakini kwa sababu ni mpinzani ibidi waweke hicho kitu kuleta testi ya jezi msimu huu. Kwa hiyo tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Watu wakala nyoya wakasepa.
Walisepa.
Kwa hiyo kasepa nani sasa? Ukirejea kule nyuma kila mmoja anajua jinsi ilivyokuwa ile sekeseke.
Anajua nani aliyesepa.
Kwa hiyo Lazima itokee kama hivi ili kuchagiza dabi ya Kariakoo. Kwa mimi napenda sana. Lakini hizo jezi za Young Africa zimekuwa na historia. Kwa mfano jezi ya kijani, ile jezi ya kijani ukiangalia kwenye ule ufito wa katikati. Ufito wa katikati pale.
Ndio.
Una mwaka ambao huu hapo ufito wa katikati. Ambapo unaona kama kuna unjano fulani unakuja hapo katikati. Hapo ufito wa katikati una mwaka 1935.
1900
35 pale unaonekana kwa mbali. Ile ni mwaka ambao Young Africa ameanzishwa. Alafu pembeni ukiangalia kuna 90. Alafu kuna ramani ya Afrika kuna 90. Ile ni miaka 90 ya Young Africa kuanzia 35 mpaka leo ni miaka 90. Kwa hiyo imekuwa kidogo na historia yake kwenye jezi hizo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wamefanya na zimetoka, na jana nimeona mashabiki wamejitokeza wengi kwenda kuzichukua jezi hizo.